Ziara yake ya siku 5 kisiwani Pemba katika kukagua miradi ya maendeleo na kujua changamoto zinazowakabili wananchi wa wilaya nne. Akiwa wilaya ya Micheweni kwa siku ya pili, Mheshimiwa Hemed Suleiman amesema ujenzi wa soko hilo umezingatia matakwa yao ambayo wanapaswa kuyasimamia. Amesema kitendo cha wachuuzi wa samaki wa kijiji hicho kuendelea kuuza samaki wao kando kando ya barabara, mbali ya kuhatarisha maisha yao, lakini pia kinaweza kuleta athari ya afya zao kutokana na vumbi linalosababishwa na gari zinazopita kila wakati katika eneo hilo.
Tukenda tukiuza samaki hapa chini, hata ile thamani na usafi basi kidogo unapungua sana. Sasa kwa sababu tulijenga soko wenyewe na tukaona kwamba kutumia lile soko litatusaidia sana. Unajua ile ubinadamu upo, anaona mtu hapa ni barabarani, mtu anaweza akasimama, lakini hapa sio mbali. Tukitengeneza mazingira mazuri tunaweza tukalifanya vizuri, tukalisimamia wenyewe, kila kitu kikaenda vizuri.
Akizungumzia kero za huduma za maji safi na salama, umeme, afya na miundombinu ya barabara inayokabili wananchi wa vijiji vya Mkia Ng'ombe na Chanja Kipange, Mheshimiwa Hemed aliahidi kwamba huduma hizo muhimu zitafikishwa katika maeneo hayo ili kuwaondoshea dhiki inayowakabili.
Nyanja hizi ni nyingi, changamoto ni nyingi, lakini tutajitahidi, tutazitatua, na mimi naamini, nimesema pale tuwe wavumilivu, haya yote mama tumeshayaona.
Kuhusu miradi ya ujasiriamali ya uchimbaji wa mawe kwa ajili ya kokoto unaofanywa na wananchi wa kijiji cha Mjini Wingwi, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar alisema serikali kuu haiwezi kuruhusu uendelezaji wa mradi huo kwa vile umeshaleta athari na kusababisha upotevu wa maisha ya wananchi. Alisema katika njia ya kutafuta mbadala wa masuala ya ajira katika kijiji hicho, zipo sekta za uvuvi na kilimo pamoja na ujasiriamali kupitia vikundi vya ushirika ambavyo wananchi hao wanaweza kuvitumia katika kuendesha maisha yao. Aliupongeza uongozi wa CCM wilaya ya Micheweni kwa kusimamia vyema utekelezaji wa ilani ya uchaguzi na kushukuru uongozi wa serikali ya wilaya ya Micheweni kwa kuvuka lengo katika ukusanyaji wa mapato ya serikali kwenye halmashauri yake. Mapema akitoa taarifa utekelezaji kazi za maendeleo wa wilaya ya Micheweni kwa mwezi Novemba mwaka 2020 hadi Machi 2021, mkuu wa wilaya hiyo ndugu Mohamed Seif amesema halmashauri ya wilaya hiyo imejipangia kukusanya mapato ya zaidi ya shilingi milioni 149. Ndugu Mohamed alisema kutokana na ushirikiano mkubwa wa watendaji na viongozi wake wamefanikiwa kukusanya zaidi ya shilingi milioni 194 sawa na asilimia 131.6 na kuvuka lengo alilojipangia. Wakati huo huo, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah alipata fursa ya kulitembelea eneo la bandari ya Micheweni lililowekwa kufungua fursa ya uwekezaji kwa wawekezaji.